Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Kwanza tumeshuhudia siku ya leo wameweza kuposti picha moja ikisema kwamba tuna jambo letu. Baada ya hapo haikupita saa nyingi tukashuhudia tena kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikaweza kuposti sehemu ile wanaofanyishaga usajili na kuposti pilau alafu na kuposti peni, yani kimaanisha kwamba done deal. Hii ikiwa inamaanisha kwamba Simba Sports Club kuna mchezaji wamemsaini, na mchezaji huyu si mwingine huenda akawa ni Emmanuel Arnold Okwi, ambapo tumeshuhudia tena jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club waliweza kuposti picha ya Okwi katika story, na story ambayo kwa sasa tunaona ina trend ni kuhusiana na mchezaji Emmanuel Arnold Okwi kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na unavyoambiwa Okwi ni mchezaji huru kwa sababu tumeshuhudia alikuwa akicheza soka la kulipwa kule nchini Misri, lakini kwa upande mwingine tunaona mchezaji huyu hakuweza kufanya vizuri kama akiwa na timu ya soka ya Simba. Na tunaona Simba kwa sasa wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na kutokana na kushiriki ligi hiyo basi wanahitaji kuwa na wachezaji wazuri wa kimataifa wa kupambana, kwa sababu wana michezo mingi ukiangalia kwenye ligi kuu Tanzania bara na michezo ya kimataifa. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi kipana na kikosi chote kiwe cha ushindi, kwa sababu Simba kila sehemu wanahitaji ushindi. Basi unavyoambiwa Emmanuel Okwi mchezaji ambaye anacheza winga ya kushoto, basi huenda tukamshuhudia akirejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na posti hii ambapo Simba wameweza kuposti sehemu ile ya kufanya usajili na kuposti pilau na peni na karatasi, basi inadhihirisha kwamba kuna mchezaji tutamshuhudia siku ya leo akitangazwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na huenda akawa ni Emmanuel Arnold Okwi. Na tunaona tena kikosi cha Simba Sports Club basi huenda kikamrudisha mchezaji anayefahamika kwa jina James Kotei, raia wa Ghana. Mchezaji huyu anaye pia ametajwa katika jopo la wachezaji ambao huenda tukashuhudia katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu mchezaji huyu anatakiwa aende kurisi nafasi ya Gerson Fraga aliyekatiwa mkataba wake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kuumia kutokana na majeraha ya hapa na pale. Basi Simba wakaamua kusitisha mkataba na mkata umeme huyo wa Kibrazili. Sasa siku ya leo Simba wameweza kutoa warning, yani angalizo, ama wameweza kutoa ishara ambayo siku ya leo tutashuhudia kifaa kipya kikitua katika klabu ya soka Simba kwa ajili ya kujiandaa na michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike tu Simba waliweza nafasi ya kusajili wachezaji 6 wa kigeni. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanahitaji kuongezea wachezaji wengine ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mashindano hayo, kwa sababu uwekezaji Mohamed Dewji target yake kwa sasa ama malengo yake kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anafika hatua za mbali kabisa za mashindano hayo baada ya kupata ushindi katika mechi ya kwanza dhidi ya Plateauunited. Sasa macho kwa Simba kwa sasa ni kuangalia mchezo mwingine ambao utafuatia kati ya Coastal Union au Platinum, ambapo tunaona Simba wataweza kumaliza kazi hiyo na wataweza kufuzu hatua ya makundi kama msimu wa mwaka 2018 19 ambapo kikosi cha Simba kiliweza kufanya vizuri mpaka kufika ile hatua ya robo final. Lakini kwa sasa mwekezaji Mohamed Dewji hata ukishuhudia tena kwa mara nyingine kikosi hiko kikipeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika kiwe kinafanya vizuri. Sasa unaambiwa siku ya leo huenda tukamshuhudia mchezaji Anthony Akumu ama Emmanuel Arnold Okwi ama James Kotei akitangazwa kama mchezaji wa Simba Sports Club. Simba wana jambo lao. Baada ya kuposti picha hiyo, basi dhahiri kwamba tutamshuhudia mchezaji huyo ni nani ambaye atatambulishwa. Sasa kama ulikuwa nasi, kaa nasi hapa hapa, tutaendelea kuletea updates kuhusiana na mchezaji ambaye huenda akasajiliwa leo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie ikitokea James Kotei akasajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wewe utachukulia vipi? Kwa sababu watu wengine wanasema ni mzee, watu wengine wanasema Kotei ni mzee, wengine wanasema Emmanuel Arnold Okwi. Tuambie, ama ni Lau King unamtaka, tuambie. Asante, bye bye.